Hhayuma, mbunge wa Hanang, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Samwel Hhayuma anauliza, je, serikali imefikia hatua gani ya ujenzi wa barabara ya Hydom hadi Mogitu kwa kiwango cha lami?
Kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Hydom-Mogitu yenye urefu wa kilomita 70 imekamilika. Kwa sasa serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Samwel Hhayuma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya serikali na maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kazi ya upembuzi yakinifu kwa barabara ya Nangwa-Gisambalang-Kondoa imefikia hatua gani? Lakini swali la pili, tuliomba barabara ya kutoka Bashnet-Setcheda-Basodesh-Hilbadaw-Zinga ambayo kwa upande wa Singida maana ya Zinga-Singida na upande wa Dareda Bashnet iko TANROADS. Je, lini hiyo barabara mtaipandisha hadhi ili ihudumiwe na TANROADS barabara yote?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Nangwa-Gisambalang Munguribi hadi Kondoa inapita kwenye madaraja makubwa mawili. Daraja kubwa la Munguribi lenye mita 500 tayari usanifu umeshakamilika, na barabara yote mwaka huu tumeingiza kwenye usanifu ikiwa ni pamoja na daraja la Kondoa ili tuweze kuunganisha hiyo mikoa ya Manyara na Dodoma kwa maana ya wilaya ya Hanang na wilaya ya Kondoa. Na kuhusu kupandisha hadhi wa hizi barabara, Mheshimiwa Spika, ziko taratibu ambazo kama zimekamilishwa na wataalamu wamejiridhisha kwamba barabara hizi zote zina hadhi ya kuingia TANROADS, basi hilo litafanyika Mheshimiwa Spika. Asante.